Varangati limeshaanza. Yaani hata mimi mwenyewe sielewi sijui nafanyaje. Yaani yule mwanaume amenifuata hapa, amefoka, ameongea. Yaani mpaka mimi mwenyewe nimechanganyikiwa. Lakini mimi dada nilikwambia malezi unayomlea mtoto sio. Unaona sasa kilichotokea?
Kaka, kaka, kaka. Kaka,
Nini tena? Nini shida? Usichoke ndugu yangu.
Mi lazima nichoke, mi lazima nichoke. Ndoa ina siku tatu tu, eti siku tatu. Nini? Wiki tatu, utasema ina miaka 6 au 7 bwana. Mi nimechoka bwana kaka.
Wiki tatu tu wewe tayari ushachoka. Eh? Vumilia, vumilia ndugu yangu. Hebu vumilia kwanza. Wiki tatu tu.
Mi nimechoka, nimesema mi nimechoka. Mi nimechoka, sasa nimechoka.
Kwani tatizo nini kwani?
Tena mi natoka kwa mama yake mdogo pale. Nimewaka kishenzi mpaka nusu niunguze nyumba yani. Sasa mimi ukitaka kujua tatizo, mimi nakuamuru wewe, tukitoka hapa hichi kikao, wewe nenda kule kaongee naye yule mama yake mdogo. Tatizo utajua huko huko yani.
Sawa ndugu yangu. Nimekuelewa. Lakini sasa si ungeniambia tu hayo matatizo?
Mimi nimeshasema nakuamuru. Wewe si uliachiwa mimi na wazee wakati niko mdogo, wazee wanafariki, si wakakuachia mimi unile. Sasa mimi nakuchukulia kama mzazi wangu, nenda kule kwa mzazi mwenzio mkaulize vipi tatizo la watoto. Maana nimeenda kule nimewaka kishenzi, nikienda awamu nyingine tena nitaenda kumtia makofi kule.
Usije ukapiga mtoto wa watu, utafungwa.
Hamna, we nenda tu, ndio hivyo, nenda kamwambie.
Utakuja kufungwa. Luku, mtoto wa watu huyo.
Sawa.
Mtoto wa watu huyo, eh? Usije ukafungwa.
Haya sawa.
Usije ukampiga. Masahibu gani haya?
Ile dawa nimekuletea ndio hii hapa. Sawa? Ziko tatu hizi. Hii hapa utaichemsha, utakoga. Hii hapa utatwanga kwenye kinu, afu utaikamua, utajipaka mwilini. Na hii hapa hii utaitia kwenye maji, utakoga asubuhi, mchana na jioni. Hii dawa ukiitumia vizuri, matatizo yako yote yataondoka. Fanya hivyo ili utufichie aibu yetu.
Zari kaja Tanzania.
Sasa mimi nakuelekeza dawa, wewe unaniletea mambo ya mitandao sasa hivi. Unanidharau au vipi?
Hamna mama mdogo.
Haya, mimi nimekuletea hii dawa itakusaidia wewe mwenyewe. Fanya utufichie aibu yetu, sio mimi tu, hata mama yako.
Sawa.
Kama umenielewa sawa. Watu sasa hivi wanalilia ndoa, wao umeipata. Ung'ang'anie.
Alinifuata leo asubuhi na kuniamrisha nije kwako. Kanieleza maneno hayo, mimi sikumfahamu hata kidogo. Na ndugu yangu Luku, hii wiki ya tatu sasa toka afunge ndoa, nimeona hali yake si nzuri, anakonda tu. Sijui kuna tatizo gani hapa. Unaweza ukanifafanulia kidogo? Au unaweza ukajua?
Kweli tatizo lipo, lakini ni dogo tu na tayari nimeshalipatia dawa.
Ushalipatia dawa?
Ndio.
Basi itakuwa vizuri zaidi. Lakini mpaka sasa hivi hapa nina mkanganyiko, sielewi kati ya Nyasuma au ndugu yangu Luku, nani mwenye li tatizo?
Hayo ni ya kawaida tu, mambo madogo tu, karibu yataisha.
Kweli mama mkwe?
Ndio.
Kwa hiyo unanihakikishia mambo yatakwisha?
Kabisa kabisa.
Ah, sawa. Basi kama unaniahidi yatakwisha, kwa sababu namuona ndugu yangu hali yake si nzuri. Anakonda toka aoe wiki tatu. Najua ndo katika wiki tatu hii kuna furaha ya ndoa, lakini yeye katika ndani ya wiki tatu anadhoofika. Luku sio yule ambaye Luku namjua mimi. Basi kama umesema umeshayapatia dawa, sawa, hakuna tatizo.
Hamna shida baba.
Basi mimi nakwenda,
Haya, karibu.
ila usisahau kulifanyia kazi.
Sitosahau. Sitosahau. Inabidi sasa nitoke niende.
Shika mama.
Kwa hiyo hii inaenda kumaliza kila kitu.
Mama, hiyo dawa bismillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inaenda kumaliza kila kitu hiyo dawa. Ondoa shaka. Tunamwomba Mwenyezi Mungu tu sisi.
Basi sawa, maana ili tatizo limeshaanza kuwa kubwa na nahisi watu wameshaanza kujua. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka nikamalize kila kitu mpaka yule baba mkwe wangu asijue chochote kinachoendelea.
Wewe wala usijali. Bismillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kama nilivyosema hapo awali. Hiyo dawa inaenda kumaliza kila kitu. Na kuhusu binti yako mambo yote yatakuwa sawa. Yaani ondoa shaka.
Basi sawa, mimi niseme asante.
Karibu.
Haya.
Hii leo too much. Jela. Jela ya mapenzi. Shughuli. Nyasuma. Nyasuma.
Nani?
Ah, nani nini? Wewe nafasi yote unakuja mpaka ufuate unafika huko rafiki yako. Mambo gani unafanyiana? Hebu sogea huko tulale bwana. Bana wengine. Usijui mlango wa mwisho huu. Au sijui kwa design kwa Mungu. Tunalala kama gari imekosa mwelekeo. Kia na kero tu siku.
Ulale.
Sio nilale. Nikwambia silale.
Luku, mbona unakuta madonge ndugu yangu haya, unaumwa?
Ah, mimi niko sawa, tena sawa sawale kabisa.
Sawale ndo nini?
Yaani niko sawa, niko fiti.
Uko sawa unakuta na madonge haya ndugu yangu, unasema uko sawa kweli wewe? Wakati baba katuachia nyumba hii, nyumba hii hapa hii, mashamba yale kule ya urithi yale tunayo. Nini ambacho wewe kinachokusumbua mpaka uwe katika hali kama hii? Hebu niambie mdogo wangu, usinifiche. Mimi ndo kaka yako, mimi ndo mzazi wako, mimi ndo mlezi wako, mimi ndo kila kitu kwako. Hebu niambie ndugu yangu, nini tatizo?
Labda nikuambie kaka, matatizo yangu mimi makubwa. Kule shambani kule siku hizi tumbili wanasumbua sana tumbili. Hasa tumbili wa siku hizi wana macho, afu wanaongea. Wanakuuliza nani wewe? Sasa shamba la kwangu mimi wananiuliza mimi nani?
Mimi ndo niloanza kuona jua katika kiambo hiki, na mimi ndo nilianza kwenda kule shambani.
Toka wazee wetu bado wako hai, sijawaona tumbili hata mmoja, hata yule mtoto wa tumbili sijawahi kumuona. Leo unaniambia kuna tumbili kule. Wewe umechanganyikiwa nini wewe?
Mtonyo ndo alinisimulia kwamba ameona tumbili. Sijui ilikuwa wapi vile. Kwenye video. Kwenye video aliwaona tumbili kwenye video wako shambani. Sasa nikasahau kumbe Mtonyo, afu Mtonyo mshenzi kweli.
Acha pumbavu bwana wewe, mpumbavu bwana, acha ujinga wako bwana.
Ndio.
Unapozungumza na mimi lazima uwe na nidhamu. Na hayo maneno yako ya kipumbavu pumbavu ya ujinga ujinga mimi usiniletee. Sawa?
Ndio weka.
Mimi ninakuuliza vitu vya msingi.
Ndio weka.
Kwa sababu ndugu yangu wewe nakuona hali yako sasa hivi imedhoofika. Tena umedhoofika kabisa yani, hata sikuelewi. Sijui umechanganyikiwa na nini sijui. Wazee wetu wamekuachia banda hili, banda hili hapa, mashamba yale kule yale yote. Mimi nimekusabiria wewe, mimi nina yangu. Lakini nakushangaa ndugu yangu unadhoofika toka umeoa. Wiki ya tatu tu umedhoofika hivyo. Nini tatizo? Hebu niambie, usinifiche, mimi ndio wako.
Luku. Luku.
Oh, baby nani sweet?
Headphone zangu ziko wapi?
Headphone baby. Ingia ndani humo chini ya kitanda pale kwa huku kunakuka miguu huku. Ziko kwa chini pale.
Nimeangalia sijaziona sasa. Ole kwa nikaangalia sizikuta.
Ehe, kakamani.
Wewe kelele umeshikwa wewe. Unataka kuniambia yule mkeo mimi hakuniona hapa?
Yule inawezekana kweli hajakuona au amekuona, lakini yule asubuhi anapenda kusalimia kizungu. Sasa wewe kizungu kaka umesoma wapi kusalimia kizungu? Chuzi chuzi mimi wewe unajua.
Wewe una matatizo lakini wewe. Una matatizo wewe lakini.
Sina.
Hivi mnaishi vizuri na huyu mkeo?
Mimi tunapendana sana tena mapenzi jeneza sasa. Yaani tunapendana kila siku tunapeana malavi davi. Hamna shida hapo kaka.
Nisikilize. Sawa. Wewe upumbavu wako unaofanya na hivyo wewe unaficha ficha siku zote, unaficha ficha maradhi siku zote, kifo kitakuja kumuumbua. Anaificha maradhi, kifo kitakuja kumuumbua. Salamu alaykum.
Eh?
Salamu alaykum.
Ah, wa alaikum salam, wa alaikum salam. Ah, unajua kidogo umeenda upinde msikio.
Hamu ya kukaa sina ndugu yangu.
Eh.
Sina hamu ya kukaa sina.
Kwa nini tena bwana Madevu?
Mtonyo, wewe ndugu yangu wa siku nyingi sana.
Hilo linafahamika paka bungeni ile. Kwamba mimi na wewe ni ndugu wa muda mrefu sana. Ni bwana.
Hivi huyu rafiki yako Luku mshawahi kuonana kwa kipindi hiki?
Nani?
Luku, humjui leo?
Luku namjua. Luku vipi kafani kafa?
Bora angekufa. Ingejua moja nishamzika ndugu yangu. Lakini toka ameoa hii wiki ya tatu sasa, namuona anabadilika, hali yake anadhoofika. Sielewi nini kinachomsibu. Labda wewe rafiki yake wa karibu sana unaweza ukaniambia kama kuna tatizo lolote hili. Labda hajawahi kukuambia chochote kuhusu hili.
Kiukweli Zimbwe kaka yangu, Luku tangu aoe mazoea mimi na yeye yamekuwa yamepungua. Nisikudanganya. Yaani tangu aoe sijamtia machoni.
Vipi?
Yani sijamtia machoni mimi, yani mimi.
Vipi?
Yani sijakumbana naye. Yani face to yani hivi kwa kuonana hivi, kuona.
Hebu nyosha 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 sentensi yako. Vipi?
Kumuona.
Nisikilize.
Naam.
Nimekuja hapa kutaka ushauri wewe nini cha kufanya kumsaidia Luku, lakini usiniletee maneno yako ya kifedhuli fedhuli. Na unapozungumza na mimi sitaki uniletee maneno yako ya kipumbavu pumbavu hayo.
Kweli kabisa, kweli.
Mimi siyapendi.
Kweli.
Hujui nini ninachoumia mimi katika moyo wangu kuhusu ndugu yangu Luku. Luku anapata shida sana. Hebu niambie wewe, utakuwa unajua nini tatizo mpaka yule anakuwa anakonda vile.
Kwa hata watu nasikia tu kwa watu kwamba Luku amepungua, amekonda. Sasa nikanajiuliza, je, na kile kitambi je kimepungua? Kwa ni story mpya ambayo unaipata, ila kwa kweli mimi sijui kabisa kuhusiana na Luku.
Sasa nataka, nimekuja hapa kwako unifanyie uchunguzi kuhusu huyu ndugu yangu.
Usijali, mimi nitakufanyia.
Kuhusu kwenye swala hili, swala lake la ndoa, sijui liko vipi, sijui ndoa yake, sijui kuna matatizo gani, sijui labda utakuwa unayajua wewe labda.
Kaka, mimi nitakufanyia tena haraka, kwa muda mfupi nitakufanyia.
Vipi?
Utafanyiwa. Eti nitakufanyia. Ulimi umeathirika katika ulimi kaka, ulimi.
Unasemaje wewe?
Ulimi naona pia una mfupa wake.
Eh?
Yaani nitakuharakishia, nitakuchunguzia.
Ah, Bwana Luku.
Eh.
Wema.
Wema, si vipi hali yako?
Safi. Naona mnatoka shamba na shemeji.
Kama unavyotuona hapa tunatoka shamba, tunaenda zetu nyumbani.
Ah. Vipi tena shemeji? Mbona naona kama umembeba anaumwa?
Wewe vipi? Mungu mwenyewe anaangalia utokoshia magonjwa. Mtoto mzuri kama wewe dhana na muomo ovyo.
Naona mmembebana
Ni hamna, ili ni ua langu, siwezi kuliacha nyumbani na aliwezi kutembea kwenye njia kama hizi. Nimeamua kumbeba.
lakini vitu vigeni hivi kwangu ndo naona kwako.
Lazima viwe vigeni. Nyinyi mmezoea wanawake wenu wa vipilipili kichwani. Kama anafuga mainzi.
Eti.
Huyu mtoto mzuri. Unaona hizo nywele hizo? Unaona hizo nywele?
Naona.
Hizo nywele hakuna kijijini tafuta kuna anifikia kwa hizo nywele.
Bwana.
Afanani na Mwajuma Ndala ndefu huyu.
Si haba.
Yule moyo si mwalimu nyinyi wake zenu si wenye vipilipili kichwani. Ndio hivyo.
Lakini vitu hivi vigeni kwangu.
Sawa, vitakuwa vigeni sana. Na kama unahisi naonewa, kashtaki, lakini hiyo mahakama hamna, ni mapenzi tu.
Haya lakini
Mapenzi. Najua wewe umbea, peleka umbea sehemu nyingine.
Haya sawa.
Pitisha umbea.
Sawa bwana, lakini du.
Mapenzi, mapenzi. Kwanza ni akadumba hii.
Kwa maana hiyo alinifuata, yani alichozungumza unajua mpaka sasa hivi kilikuwa kinamtoka kwenye moyo. Alikuwa na uchungu sana kaka yangu. Sasa Luku, kiukweli wewe kuna problem gani, tatizo?
Kakufuata wewe. Blaza kaka yani.
Ndio.
Kakueleza matatizo yangu kwa uchungu.
Kwa uchungu?
Kama nataka kuzaa
Kabisa.
itakuwa na wivu. Kwani mimi sikuoni? Sijui unakokaa. Sasa ukweli kwa Kiingereza wanaita reality show. Uko hivi, mimi na mke wangu hatuna matatizo yoyote. Mapenzi yetu sisi kila siku yanazidi kupamba moto. Nampenda, ananipenda mara mbili na mara tatu ninavyompenda mimi. Sasa hayo matatizo sijajua, na kupungua si ndo najua ndoa mpya.
Kweli? Kweli.
Kuna 7 sasa mimi nimeamua kuweka 10.
Unajua hata kile kipindi wewe unavohunt kipindi kile nilikuwa nakuona kabisa. Kwa hiyo ni haki yako nahisi.
Tuna kipindi kile. Wewe mwenyewe si unakumbuka?
Ndio.
Kuna siku nilikuwa nimekaa kwenye yale maboga na yule jamaa ambaye alikuwa anasumbua sumbua. Unajua walikuwa wanamfuatilia wengi sana.
Sana.
Lakini sasa akaangalia mwenyewe nani ni handsome, nikapatikana mimi. Kwa hiyo ni haki yangu. Mimi niache nimalize wiki. Nadhani ni wiki 3 nini. Kwa mimi sinaga 7 mimi na nini? Yaani niache nipungue.
Umeongeza yani. Umeongeza. Sema ni jambo la nini, sema cha msingi ndio hicho hapo. Unajua hichi kijiji kina wivu. Ila anyway, ninachokushauri mimi kitu kimoja tu kwamba usishindane ulikotokea.
Ndo nipo kijijini hapa hapa nilipotokea na nilipozaliwa ndo naendelea kuishi.
Usishindane ulipotokea kijana wangu. Mimi naomba niende. Si Mungu akipenda tena tutaonana, kwa sababu kakako kazungumza kwa uchungu sana. Nikaona hii uchungu usije ukamalizika, nije nikwambie kabisa na wewe. Sababu sijali bwana Luku.
Basi kwa heri.
Vipi zile dawa nilizokuletea, maendeleo vipi?
Mimi sijazitumia.
Hivi wewe Nyasuma, mbona mjinga wewe mtoto? Ina maana mimi napoteza muda wangu nahangaika kukutafutia wewe madawa ili tatizo liondoke, na mimi mjinga. Alafu dawa unazitupa, sio? Haya.
Nimesahau mamdogo.
Na nyingine hizi nimekuletea. Tupa na hizi. Mimi nafanya hivi kupigania ndoa yako mama.
Nimekuelewa.
Dada. Yaani mimi huyu mwanao hata simuelewi kabisa. Yaani mimi nimeenda kumtafutia dawa ili aondoe tatizo lake. Alichokifanya yeye kadharau. Dawa kazimwaga na wala hajazitumia. Cha msingi dada yangu, yani wewe utoke zako huko mjini uje huku kijijini ili uje useme na mwanao vizuri. Na ili tatizo likija likibumbuluka hapa kijijini, aibu itakuwa kwangu mimi dada yangu. We haupo muda huu. Na kama unavyokijua kijiji chetu, ikija likitimka hapa, hey, itanitimkia peke yangu. Sawa, mimi nitashukuru kama utalifuatilia hilo. Yaani ni muhimu sana ili tumsaidie mtoto dada yangu. Haya sawa.
Jamani, mbona kwa mahesabu hivi kote? Oh. Hey. Hey.
Mke wangu. Hivyo ni kama usiku.
Na usiku ndio hakuna ambaye ajui kama sasa.
Sasa usiku kama uwe na simu vipi? Usiku kama unachezea simu, unaona nami kwa sina simu ninayo hii. Mimi unaijua. Kuna kila aina. Kuna game ya nyoka humu, kuna game ya kupanga panga, unaweza kuchezea mpaka kesho.
Vizuri basi. Kwa na simu yako na mimi na simu yangu. Chezea simu yako na mimi nichezee simu yangu. Ah. Ushaanza gubu lako.
Tatizo sio simu. Tatizo wewe mke wangu. Unatakiwa ujue wajibu wako ukifika usiku.
Mlala zako bwana. Ah.
Ndio shanifalisha shagonga mwamba. Haya.
Loko! Loko!
Na mke wangu.
Njoo.
Nakuja.
Simu yangu umesikia imeita, umpokea?
Naanzaje kupokea mimi? Naiwezea wapi mke wangu? Naiwezea wapi mimi kupokea simu kama hii?
Vipi chakula tayari?
Unapika pika wewe usijali. Ninapika chakula kile cha asili uzidi kuwa mweupe yani hata hivi baadaye itakuwa haina haja ya kuoga.
Haya basi sawa, nakusubiri ndani.
Basa unanisubiri?
Nasubiri chakula.
Bwana Mtonyo.
Naam.
Hivi ushakwenda kumtembelea Bwana Luku toka amepata jiko?
Hapana.
Mbona kama siku hizi namuona kama amepungua pungua, simuelewelewi. Sasa nashangaa unasema hujaenda kumuona.
Unajua bwana Sele, kupungua kwa Luku ni lazima apungue kwa sababu mwanzo Luku alikuwa ni mili miwili tofauti. Sasa hivi umekuwa ni mwili huu Ni mwili mmoja, kwa maana kuna kuwa na mnyonyano. Wananyonyana, kwa lazima apungue.
Lakini nyewe ni marafiki toka kitambo, mimi nawaona mko pamoja. Sasa ukiniambia kwamba uendi kumtembelea, inakuwa haileti nani, lazima ukamuone bwana rafiki yako.
Unajua nikwambie kitu cha msingi. Yaani unajua kufunga ndoa, ile ndoa ni ndoa, unajua? Ndoa lazima iheshimiwe na watu wote. Unaona bwana? Alafu ile ndoa, ule mke wake mwenyewe unamuona ule nywele hapa. Sasa mimi nitoke hapa eti nenda kumwangalia Luku mbele ya mke wake. Akija kunichoma kisu mimi itakuwaje?
Lakini yule bana yule, wewe na yeye ukienda wala pengine unaweza ukaenda ukamwangalia akawa anapunguza zile mawazo nini yale, akarudi kama alivyokuwa zamani, kuliko kumwacha hivi. Wewe ndio rafiki yake ujue.
Yaani wewe inavyoonyesha ni mbea sana wewe.
Kwa hayo tena.
Na wewe ni mbea kwa sababu haiwezekaniki mimi nakwambia jambo langu hutaki kuninisha kwambia mimi yule bwana yule pale mimi mpaka akitaka mwenyewe kuja kuniona atakuja. Bwana mimi nilikuwa na haraka. Maana kama ndo ningejua hiyo usijali mimi nitaenda kunini kwa sababu naharakia nini kule.
Haya bwana.
Kulikoni? Unafanya kama mtoto uanze kulala miguuni hapa sasa hivi kitu gani?
Vipi kuhusu kula?
Chakula. Mimi nitoke hapa miguu hiyo ndani nikakuletea chakula hapa. Kama una njaa ingia zako ndani nenda kale.
Mimi nimechoka, nimechoka haya maisha, mimi nimechoka kabisa. Nimechoka. Wewe mwanamke gani? Juzi umeunguza maji. Juzi hiyo siku zilizopita zile yule mwanamke mwenzio umesababisha mpata talaka. Na leo ugali umeunguza ule. Ugali mweusi. Na wale dagaa wajulikana wamepikwa wamelowekwa. Wananitizama tu namna hii. Mambo gani haya? Mimi nimechoka maisha haya bwana. Mwanamke hujui kupika bwana.
Kama sijui kupika, kilichokufanya wewe utoke hapo uje nyumbani kwetu kuja kutoa posa unewe kitu gani? Sungeniesho kaenda kwa kuoa na kingine unajua kupika. Alafu unaona kazi rahisi nyewe kupika. Siku moja naye nyanyua makale yako kayaweke pale jikoni. Upike. We vipi?
Sio hivyo, sio hivyo. Mimi nimekuoa wewe kutoka mjini hapa, nataka unipikie maskorodinyo.
Basi niache, nipe talaka yangu rudi kwetu, sijafukuzwa kule. Katafuta na unajua kupika.
Usije ukaniona mimi kwa kuwa ndo nakupenda ndo naanza kutaja mambo ya talaka. Mambo ya talaka mbona unafika mbali mke wangu? Usifike mbali. Wewe ulivyofika hapa kijijini, kijiji chote kilitingishika, kichwa chini miguu juu. Na bahati nzuri Mungu amekujalia kwa kukutana na handsome boy kama mimi kijijini hapa. Nani ananifikia?
Hasa siku nyingine rudia hivyo afu tuone.
Siwezi kurejea, siwezi kurejea hata kidogo mke wangu. Ni neno tu amenitoka na wewe mdomo koma, wewe unamkera shemeji yako. Unataka nimwache alafu iwe nini? Ndio utaenjoy? Ndio utaenjoy? Basi nitizame basi kidogo. Awa, hapo ndo unaniua sasa hapo. Sasa mke wangu, nikwambie kitu kingine.
Yaani hujajua hichi kitu ambacho nilikuwa nakusudia miaka mingi nije nikwambie. Unajua hata Tanzania unajua ilikujaje Tanzania? Wengi wamefichwa fichwa, wanajua Tanzania ni muunganiko wa Zanzibar na Tanzania bara, Tanganyika.
Tanganyika. Tanganyika.
Ila Tanzania mwanzo ilikuwa India. Unaona bwana, ilikuwa India. Sasa mimi ndo nilikuwa yule Tarzan, yule unaona bwana. Sasa yule mimi katika kutafuta wanyama nikajikuta nachukua kile kisiwa kijiji kidogo ambacho kilikuwa inaitwa Tarzan. Tarzan, yani mimi ndo Tarzan. Nikakileta maeneo ya Tanzania. Nikaburula na ile bahari ya India. Ndio maana unasikia India Ocean, yani bahari ya Indi. Mimi hapa ndo nilifanya yote hayo. Ila sasa unakuta watu wachache wanawadanganya watu wengi kwamba Tanzania ni muunganiko wa nchi mbili. Uongo
Asante kwa kutoa jina la Tanzania.
kabisa kabisa.
Lakini mimi nikuambie kitu. Dar es Salaam, Dar es Salaam. Unajua chanzo chake nini? Ule mji.
Sijui.
Hujui? Sasa leo ndo nakupa true story. Ule mji wa Dar es Salaam zamani, zamani palikuwa bonge la msitu huo kubwa. Pale palikuwa na nyumba hii moja ya babu yangu mimi, na palikuwa na njia kubwa.
Moja.
Watu wanaenda Msumbiji, wanaenda Arusha, wanaenda Moshi. Dar es Salaam imechelewa sana kukua hiyo. Wanaenda Morogoro, pale msitu huo. Sasa ile nyumba ya babu yangu siku moja ikaungua moto. Imeungua ule moto buli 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 buli. Kuja kuisha ule moto, nyumba yote imeungua moto, lakini dari tu liko salama. Sasa wale watu ambao walikuwa wanapita wakawa wakipita, nyumba imeungua moto ile, lakini dari salama. Nyumba imeungua moto ile, lakini dari salama.
Hiyo ya moto kaka.
Hiyo nilikuficha.
Hii niache kabla. Niache kabla ukipinda tu niache kaka.
Basi sio nikuache.
Kabisa.
Unajua nini? Hapa japokuwa tunaongea ongea, lakini mwenzako nina matatizo.
Ha? Una matatizo?
Nina matatizo mdogo wako.
Yapi tena matatizo hayo bwana? Bwana look at me. Yapi?
Mimi bwana, matatizo kwenye ndoa yangu.
Ndoa. Unajua nikwambie kitu kimoja Luku. Sasa ndoa inakupaje matatizo wakati ndoa ukiwa na ndoa ni afya?
Unaniona nilivyo hivi? Ili koti tu ndio linanisaidia. Lakini kivua ili koti nimeisha kaka.
Ha?
Unaona barua inatoboa bahasha kama hivi.
Naona tu na mimi ulivyoisha.
Kaka, nimeamini ule msemo wa kusema kuwa muogo huwezi ukauonja ukiwa na ganda lake. Lazima umenye ndio uonje. Ndio ilivyokuwa mimi.
Sasa kaka, matatizo yanakujaje wakati uko ndani ya ndoa? Mimi sikutaka sana kuingilia ndoa yako na sikutaka kujenga ule ukaribu tena kama wa mwanzo, kila siku kuja ile simu yako. Ni muda mrefu sijachezea game ya nyoka, unajua. Sasa nikasema mimi hata nikienda kucheza game ya nyoka ana mke, nikaona bora nikuache. Kikweli na ashki sana na game ya nyoka, ila sio hayo. Nini tatizo, mke wako au wewe? Akikukonda tena unapungua kwa sababu wakati uko na mtoto yule ana nywele kama za Muhindi, namtamani ule.
Yule mke wangu ndio tatizo.
Ana nini yani mwanga?
Bora angekuwa mwanga. Mwanamke anaunguza mpaka maji ya kuoga. Maji ya kuoga meusi. Acha maji. Ugali.
Ugali mwenyewe.
Ugali kaunguza mpaka nikaandika pale jina langu Luku. Kwa ugali.
Yule yule mwanamke yule.
Yule sasa dagaa. Dagaa na kuambia akishapika hujui kama huyu akatoka jikoni au alimloweka akamtoa au akamfukia chini ya mchanga, maki anakutizama hivi dagaa anakutizama.
Kwa maana dagaa ana pesa hivi.
Kwambia sasa yote tisa, kivumbi kifika usiku.
Ukifika usiku nakwambia ni hatari, mpaka mimi nalala na element sasa hivi.
Ah! Kaka, helmet unalala nayo?
Na kuapia nalala na element mark, maana ngumi bora trafiki.
Kwa trafiki wengi sasa hivi, trafiki wengi.
Sasa hiyo siku hiyo katoka usiku kaenda kuchukua bonge la jabali. Kaja kalishusha kichwani pu.
Mwanamke yule ana roho mbaya yule.
Niliugua mimi.
Kipindupindu hapo.
Bora kipindupindu nilichanika hapa.
Ah, pole sana. Ulichanika wewe.
Sasa pamba kitandika tu.
Kwa hiyo una mshono hapo.
Sina mshono na kovu. Wala pumbavu ni. Kwa mimi nimekuja kwako nahitaji ushauri.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Wewe ni rafiki yangu. Mimi lazima nikusaidie. Unajua bwana, unajua mimi na chuo. Chuo University Age Application. Hicho chuo nimebahatika kufundisha watu maarufu sana. Nimebahatika kumfundisha mwanadada mmoja kutokea Tanzania, hii Tanzania yenu, anaitwa A to Z, mwanadada Gaidi.
We, namjua yule.
Yule basi nimemfundisha mimi akatulia kimya. Sio huyo tu. Kuna yule
We.
Konki Master. Yule pia nimemfundisha mimi mwenyewe.
Oili chafu.
Oil chafu. Yule mimi mwenyewe kwa mkono wangu na maarifa yangu ndo nimemfundisha yule. Ndio maana umeona sasa katulia. Watu wengi sana nimewafundisha.
We.
Hadi yule kiduku wa wapi yule Korea yule pia nimemfundisha mimi yule.
Yule chugupi, chugupi.
Chugo nimemfundisha mimi yule. Kwa hiyo lazima nikusaidie.
Chugupi.
Hebu huyo mwanamke mlete nimpe elimu.
Sasa mbona umechelewa kuniambia siku zote hizo?
Unajua nafasi za kazi zilikuwa hazijaanza kutoka katika chuo. Nafasi za kazi chuoni zilikuwa hazijatoka. Sasa nikahofia kukwambia hilo swala. Sasa hivi nafasi ziko wazi.
Sasa unajua mimi kijijini hapa ni handsome. Na yule mwanamke mimi nampenda sana. Lakini nafika kipindi mimi natamani kumwacha. Sasa mimi yule nikimwacha atakuja kuolewa na mjinga mjinga hapa kijijini.
Kweli kabisa.
Alafu mimi nikabaki naumia.
Uboya huo.
Sasa kwa kuwa wewe una chuo, mimi bora nikuozeshe wewe. Lakini sasa kaka, mimi nimepata wazo.
Naam. Wazo lipi ndugu yangu?
Lakini wewe bora usubiri. Mwenyewe utakuja kufurahi na hilo wazo na utanipa big up. Wazungu wanasema big up.
Hilo wazo liwe zuri ndugu yangu. Na usije ukampiga mtoto wa watu, mwanamke apigwi.
Hilo mimi najua. Hilo mimi najua, ukitaka kumpiga unachukua kanga tu unampiga, lakini sasa wazo langu mimi hata kumpiga simpigi.
Unajua Kweli?
Ila wewe kaka yangu mwenyewe utakubali.
Kama ushapata wazo basi hakuna tatizo lolote.
Basi sawa. Haya.
Mimi naelekea kupumzika kidogo.
Basi sawa, tutawasiliana.
Haya.
Haya.
Umekuja?
Ndio tumekuja.
Bwana, nilikuwa na wanafunzi, usione kimya, nilikuwa na wanafunzi huko.
Mwanafunzi wenyewe ndio huyo hapo.
Mwanafunzi ndio huyo. Usijali.
Na hii ndio inabidi wewe na ya mwanzo hii.
Nini?
Simu.
Simu.
Muda wote simu tu, anachezea simu tu. Mimi nafikia kipindi nakwambia tangia nimeoa mara mbili. Mara mbili tu.
Toka unaoa mara mbili.
Mara mbili siku zote hizi. Sasa kwa nini?
Kwa ndugu yangu nataka kuniambia mwanangu wewe sasa hapo.
Mimi nakwambia sometimes network inapanda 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 inapanda, mwisho wa siku network low.
Ay. Bwana shemeji. Anaitwa bwana shemeji, anaitwa nani? Bi shemeji.
Bishemeji tu.
Sasa usijali, hapa ndo kafika. Hapa kafika atakula mafunzo ya uhandisi. Tamfundisha mafunzo ya uhandisi, tamfundisha mafundisho ya chemical, tamfundisha mafundisho ya nani yule, tamfundisha sayansi jamii. Na yenyewe pia nitampa. Usijali.
Usisahau kumpa makomando.
Makomando.
Komando Jide na wakibaba baba. Hususan ile kibaba baba ajue thamani ya baba.
Kabisa. Huyu mafundisho ya kibaba mbona unampa ya kibaba baba na ajue mafundisho ya kusubscribe pia. Ajue kusubscribe mume amsubscribe. Au si ndio hivyo nani?
Ndio ajue kusibu kalabu. Sasa sikia. Begi lake hili hapa.
Umekuja kabisa. Kweli kamili.
Kamili kamili. Kamili.
Na kila kitu.
Lina kila kitu.
Lazima kae boarding.
Sasa
Ngoja weke lishafika.
haina shida, haina shida, haina shida.
Alishafika.
Sasa kwa kuwa mimi si unanijuaga nishapitaga mavioni kibao.
Kabisa kabisa.
Sasa lete lete lete.
Lete mkono bwana. Sasa mbona nakunja mwambie?
Kunjua wewe ala. Nyamera.
Nakusikiliza shehe.
Kuanzia leo
Kuanzia leo hii nikujibu au sio?
na kuozesha
Nakuozesha. Sio nakuozesha, nimegafilika. Nani mimi ndo unaniozesha? Mimi nijibu vipi?
kwa mahali siyojulikana.
Kwa mahali siyojulikana.
Utanilipa siku yoyote.
Kabisa kabisa. Na maisha yenyewe unaona haya. Mwaka wote nitakulipa.
Wewe mwanamke, kuanzia leo nimekuozesha kwa huyu kijana
Mtambulishe na jina langu alijue bwana, mpe thamani ya jina langu.
na kuozesha kwa Mtonyo.
Yes.
Mtonyo Teacher International Language kwa mahali siyojulikana.
Kabisa, kabisa. Kabisa.
Nadhani tushamaliza.
Tushamaliza. Tushamaliza.
Sasa mimi hapo sina kesi tena.
Kesi. Huwezi kuwa na kesi hapa sasa hivi.
Basi huyo ni mkeo.
Eh?
Nini?
Nini tena?
Unakataa?
Anakataa ugali huyu?
Ngoja, sijawahi kumpiga hata siku moja. Leo nataka nimuonyeshe wanaita nini ile wazungu.
Mortal Kombat.
Moto Kombat, unaingia ndani.
Ingia ndani.
Sitaki.
Kuna wanafunzi wenzako humu.
Halo. Naruhusiwa kuvunja mguu.
Eh?
Naruhusiwa kuvunja mguu.
Usivunje, mkivunja mguu ndugu yangu mimi na walemavu najua tunakuwa tumetofautiana. Sasa maji akachote nani? Ingia ndani. Kuna wanafunzi wenzako, utaka kumuona Trump.
Ingia ndani.
Trump.
Usinikasirishe.
Hivi hicho unachokiongea ni cha kweli kabisa?
Kweli mimi nimemuona kwa macho yangu anatoka ndani kwa Mtonyo.
Hivi mtoto ana matatizo gani jamani?
Mimi nashangaa hawa watoto wa mjini wanakuwa vipi?
Huyu mtoto mimi ataniua jamani. Nyasuma mimi unajua ataniua. Hii taarifa lazima nimfikishie mama yake mjini.
Inabidi ukae na mwanao mkanye, tabia anayoifanya si nzuri.
Mwanamke chakula kiko wapi? Wewe mimi sinaongea na wewe, chakula kiko wapi? Eh?
Mimi sio mke wako, sawa?
Unasema nini? Yaani unadiriki kuzungumza maneno kama hayo? Mimi sio mume wako wewe sasa hivi.
Sio mke wako, nikae chini nikupikie wewe.
Kwa maana mimi nilioleta yale magimbi yale, hujui tabu niliyopata katika kuchimba. Alafu sasa hivi unasema mimi sio mume wako, au sio? Wewe si nimeozeshwa mimi na wewe hapa. Mimi naumwa. Alafu hii si ndio nakupa jeuri.
Hiyo simu yangu haikuhusu hata kidogo, sawa? Ina thamani kuliko unavyojifikiria. Upo?
Unasemaje?
Ndio.
Sasa kama ina thamani ndio nisha kunyang'anya. Mimi ndio mume wako. Mimi mume wako.
Mimi wewe sio mume wangu, nipe simu yangu.
Niache. We. Unaona hichi? Unaona hichi nini? Hichi ni kisu. Mimi uliza kijiji, nimepigana kijiji kizima. Kijiji kizima na nikawashinda. Sasa thubutu tena. Nitakutufua tufua mimi.
Nikwambie thubutu siku moja unipige leo, nipe simu yangu.
Na kwa niache. Na nimekwambia hizi nguo sitaki kuziona unavaa.
Umeninunulia wewe?
Unasema nitakunyonga nikule kafara mimi. Nitakunyonga nikule kafara. Sema nisamee. Mbavu. Mbavu. Unalia. Nimekwambia hivyo, mimi ni mwanaume bwana.
Na nataka kurudi kwa mume wangu.
Unasemaje wewe?
Sikutaki wewe.
Ticha rafiki.
Naam.
Jana nilikuwa nasikia kelele usiku.
Ulikuwa.
Zile kelele za kilio.
Ah.
Na moja kwa moja yule ni Nyasuma.
Unajua bamkwe rafiki, hiyo ni kweli kabisa unaozungumza. Ushaona bwana, yule ni Nyasuma dhahiri kabisa. Unajua Nyasuma ni mkorofi sana. Ni mkorofi sana. Jana alikuwa anagombana na Chemical.
We Chemical huyu
Huyu Chemical huyu virasarasa huyu.
We.
Yeye mwenye kabisa. Mwenye walikuwa wanagombana, kulikuwa na ugomvi mkubwa sana. Sasa nikaona Chemical asije akamnywesha Chemical Nyasuma ikawa madhara kwake. Unaona, nikamtuma Bibi Cheka aende akamue ugomvi ule pale.
Kwa hiyo mpaka Bibi Cheka yumo?
Yupo, mbona pale nafundisha na kucheka, kama huwezi kucheka na kufundisha. Ule Bibi Cheka nimemfundisha mimi, anacheka. Unaona bwana? Kwa hata kama huwezi kucheka unacheka. Nachekesha watu mbona pale mimi. Nachekesha. Nimemfundisha Mr. Bean mimi kuchekesha pale. Nikamfundisha na nani yule pale yule sasa hivi ni pengo kubwa sana Tanzania yule. Huyu mwenye meno ambayo yamegayana huyu.
Nani huyu? Nani huyu?
Haitoka kwenye mtihani, achana nayo. Unaona bwana? Yule nimemfundisha mimi pia. Ushaona bwana? Ila sasa usijali kwenye hilo swala. Nyasuma sasa hivi yuko swala kabisa. Haya mambo ya simu haya. Hana tena.
Unataka kuniambia simu hamna tena?
Simu hana tena, wala hatumii, wala haitaki simu yake. Kabisa kabisa. Kwa nani sasa hivi amenyoka kabisa, sema yuko kwenye geji nyekundu, atakuja kijani, muda mfupi tu mwanao anakuwa yuko swada.
Sasa we jitahidi.
Hiyo si kampuni hiyo.
Sio jitahidi simu. Yaani ujitahidi mpaka awe sawa kabisa, ni sawa kabisa.
Sawa, usijali kwa hilo bamkwe. Bamkwe kwa hilo bamkwe rafiki usijali, atakuwa yuko sawa Nyasuma.
Basi sawa. Kuja nikapata mimi
gawa. Na bwana. Basi wewe usijali, mimi namweka sawa.
Kwani ilikuwa naenda huku naenda huku.
Kikweli hata mimi pia nimeshasahau.
Hem, twende kwa majaribu. Wewe jaribia na mimi jaribia.
Ngoja tubahatishe.
Karibu.
Haya, asante. Kuna mambo yanafanyika mwenyewe Mwenyezi Mungu hapendi. Hata jamii yote haipendezewi. Hata vile vitoto vidogo vile havipendi.
Hilo ni kweli kabisa mama, kwamba mambo yanayofanyika Mungu mengine hapendi, inategemea na mtu mwenyewe nao.
Sasa mkeo anachukuliwa na Mtonyo. Alafu nasikia umeoa, umeozesha.
Sasa wewe mama ndo unazunguka kote, unapita huku, unapita huku, kumbe point yenyewe ndo hii. Nyi mbona mama kijijini hapo, yani si mtoto, si mzee, si kijana, wote wa Mbeya. Kufuatilia mambo ya watu, kufuatilia wafukunyuku. Alafu wewe bibi, nyinyi ni wazee ambao mnatakiwa mtegemewe katika kijiji. Wanasema mtu mzima dawa, lakini mtu mzima umekuwa homa. Umetoka uliko tu huko unaleta umbea wako. Hebu achana na mimi bwana, hebu fanya mambo yako bwana. Unakaa hapo na mambo ya umbea umbea tu.
Umeoa, umeozesha.
Biaisha, yaani leo mwanenu mumeamua kumuozesha tena kwengine. Mwanzo mmemuozesha kwa Luku, sasa hivi mmemuozesha kwa Mtonyo.
Mbona sina taarifa hiyo? Ndo kwanza naisikia leo.
Una taarifa mwanao mwenyewe au umepewa watu wa kumlea?
Ukweli sijui chochote.
Hujui chochote kwa mwanao kuozeshwa tena?
Ila kuna siku nilisikia kwamba anatoka kwa Mtonyo, lakini sina taarifa kwamba ameozeshwa kwa Mtonyo.
Luku ndugu yangu. Wewe Luku we. Yaani ulivyokuwa mtovu wa adabu mpaka nafika hapa na kuita usikii.
Hapana, hapana, hapana kaka.
Sasa nimekuja kwa kitu hiki.
Nimekuja kwa kitu kimoja tu. Yale yote ulionieleza ndo haya ambayo umeamua kuyafanya.
Kaka, wewe unajua moja kwa moja yule mimi ni alikuwa mke wangu mimi. Na nimeamua kumuozesha mimi. Kwa hiyo maamuzi yangu mimi hayaingiliwi.
We mpumbavu sana wewe. Wewe umemwona nani anafanya upumbavu kama ule? Nani uliomuona katika dunia hii anafanya upumbavu kama ule uliofanya wewe? Eh?
Sasa wewe unadhani mimi ningevumilia?
Hata kama yule mwanamke alikuwa na matatizo, kama hakupikii, asijui akupi mambo ya ndani, lakini wewe ndio unatakiwa umfahamishe. Eh? Lakini sio upumbavu ambao uliofanya. Wewe umemuona katika nani, umemuona katika dunia hii anafanya? Umenivua nguo kijiji kizima hapa. Mimi nitaonekana vipi?
Sasa kaka, kwanza wewe kaka hujaoa. Wewe kaka kwanza hujaoa. Kwa hiyo mimi haitakiwi unipangie pangie sana sababu wewe hujaingia kwenye ulimwengu wa ndoa. Sawa?
Ushike adabu yako. Tena ushike adabu yako. Mimi kaka yako ndo nilianza kuzaliwa. Pumbavu wewe. Kuoa kwako wewe mwanzo isije kaa kunidhalilisha mimi na kulitolea maneno ya kijinga na upumbavu ambao uliofanya. Wewe kuna faida gani ambayo umeipata wewe? Eh? Kuna faida gani ambayo umeipata kwa upumbavu uliofanya? Sasa nisikilize. Unaiona hii?
Yeah.
Hii nini hii?
Nazi.
Hii nazi hii haishindani na jiwe. Kamwe habadani, hata siku moja haishindani na jiwe. Sasa ninatoka hapa, mguu wangu pili, mguu mosi, mpaka kwa yule mpumbavu mwenzio. Yule mpumbavu mwenzio mtonyo yule.
Yule mimi ni baba mkwe wangu.
Wewe mjinga sana wewe.
Nimemuozesha. Nimemuozesha. Ngoja kwanza, nimemuozesha binti ambaye ni mwanangu mimi. Nimemnunua kwa hati miliki. Sawa? Sasa kama wewe unakwenda kule usitaki uniharibie. Usitaki na wala usimfuate kabisa, usimsumbue, sawa?
Kama mimi kaka yako, kama wewe ndio kaka au mimi kaka, basi tutakuja tutayaona.
Bora nimekukuta, bora nimekukuta kabisa. Mimi nimechoka.
Nini?
Mimi haiwezekaniki navuliwa nguo. Mimi mtu mzima navuliwa nguo. Hadharani, hadharani. Nimekataa kabisa kabisa.
Tulia bamkwe, bamkwe rafiki, relax kwa maneno ya Kiingereza. Lete matatizo yako.
Mtaanza kurelax vipi mimi? Tatizo mimi kaka yako amekuja ananitukana mbele za watu. Nyumba nimejenga mimi, hakunisaidia hata kitu kimoja, kanijazia watu hivi hivi, anatukana mimi. Unadhani nitavumilia? Nimechoka kabisa, nimechoka kabisa nakwambia.
Sasa sikiliza, sikiliza. Kaka yangu wewe achana naye. Sawa? Mimi ndo kuniangalia. Mimi ndo baba mkwe wako na mimi ndo nimekuozesha yule binti.
Wakati unajua kabisa mateso unapata kuhusu yule mwanamke. Unajua mateso unapata kupitia yule mwanamke. Juzi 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 kajisaidia haja kubwa kitandani, ananifulisha mimi mashuka. Mtoto anakojoa yule. Kwa mimi ngoja niondoke. Kitachojulikana kama nitakuletea mtoto utajua mwenyewe.
Swala la kuniletea mtoto hilo lisiwepo.
Sasa mjomba wako, kaka yako, ukoo wako wananiingilia.
Nisikilize sasa mimi, nisikilize mimi. Kuanzia leo na kuhakikishia kaka yangu hata kuingilia tena kinyume, mjomba yangu hata kuingilia tena, wala baba yangu mdogo hata kuingilia tena kinyume. Hutoingiliwa tena. Kama uliingiliwa mara moja ndio hiyo hiyo. Nitamwambia marufuku kwenda kule kumfanyia fujo. Kwa nini mnamuingilia kwenye nyumba yake mnamfanyia fujo?
Mimi naomba niondoke.
Kwa hiyo nakuahidi hutaingiliwa tena.
Mimi naomba niondoke. Waambie wakija kuniingilia tena mara nyingine tena kwa mara nyingine, naenda kuwashtaki katika Umoja wa Haki za Binadamu.
Huwezi kuingiliwa.
Wataniingiaje kwenye nyumba yangu mimi?
Huwezi kuingiliwa kabisa.
Pumbavu wale. Tena waambie.
Haya bamkwe. Huwezi kuingiliwa. Unaenda tu nyumba ya mtu anamuingia ingia tu. Sawa bamkwe. Ehe, ehe. Nilikuwa na yani huu mguu wote wako. Wewe mama, kwani unakuwa kama simu ya Mchina? Eh? Kila kona unajilizaliza tu. Na swala lingine, wewe si uliniuzia yule, mimi nimekupa pesa na mimi nimeuza. Sasa wewe kinachokufanya wewe kila kona unaanza kusambaza sambaza umbea ni nini? Eh?
Hivyo una akili kweli?
Zimo.
Kwanza tambua hapa unapoongea unaongea na nani? Kwanza mimi nilikuozesha wewe, ilikuwaje wewe ukamwozesha kwa mume mwingine? Eh?
Sasa wewe mama, kwa nini matatizo ya mwanao ya juu? Si unayajua A to Z? Eh? Si unayajua?
Kwa hiyo
Sasa mimi nimeuziwa mbuzi kwenye gunia. Sawa? Nimeonja muogo na ganda lake. Si ndio ulivyotaka? Sasa na mimi nimemvesha mtu kanzu. Sasa mbona nyinyi mnaongea ongea? Sasa mimi nakwambia hivi, sijaja kuchelewa na sijaja kukaa. Kuanzia leo sitaki hizi taarifa ziwe zinaenea. Nilichokifanya mimi ndio hiki na maamuzi yangu sahihi, asiingiliwe na chochote. Na yule baba mkwe wangu yule, asije mtu yoyote akaja kuanza kumletea letea matatizo. Nimeuza kwa haki, mliniuzia kwa haki. Risiti si ninazo. Sasa nini? Tatizo liko wapi? Yule mimi baba mkwe wangu.
Sikiliza nikwambie, mimi siongei na mtoto mdogo kama wewe, sawa? Haya maneno mimi nitayamaliza na kaka yako. Hebu nitokee hapa.
Nini? Nakwambiaje? Nenda mahakamani hata Ikulu wewe fika. Si unamwona kaka tu? Kamshtakie kaka kokote unakotaka. Mimi ndo nimeamua na yule hatasumbuliwa. Yule ni baba mkwe wangu, nimemuozesha binti. Full stop. Kiingereza hicho.
Hebu kanichukue maji ya kunywa kidogo.
Staki.
Eh?
Nimekwambia staki.
Unasema nini? Wewe mwanamke utanipeleka kwa sheha wewe, eh? Wewe mwanamke nakwambia nitakupiga utanipeleka kwa sheha. Kama hunijui mimi ni nani sasa, hebu nenda pale posta pale. Afu kaulize yule aliyokaa hivi yule. Afu ulize yule ni nani ndio utaambiwa ni mimi sasa. Shakwambia. Kanichukulie maji. Hebu leta kikombe hicho. Babu. Ah. Yaani maji yenyewe madogo. Alafu maji na sisimizi ndio unaletea mimi, eh? Ndio maji unaletea mimi mjinga. Bavu. Mimi ni mwanaume katika nyumba hii. Wewe ni mke wangu, lazima ufuate amri zangu ninavyokuambia mimi.
Tena nimwagia mimi maji.
Sio maji tu nitakumwagia mpaka na pengine mie. Bavu mkubwa wewe.
Na nataka kurudi kwa mume wangu.
Nini wewe? Unasema nini wewe? Eh? Unasema nini? Bavu.
Kama bahati. Nyanyuka sasa hivi kwenda kwa mumeo.
Kweli kabisa.
Usikii? Nyanyuka kwa mumeo. Halo. Naruhusiwa kupiga banzi?
Usipige banzi, utaribu kila kitu. Ule mke wangu sasa. Usipige wewe, mwambie kiutaratibu tu anyanyuke. Eh.
Haya, nyanyuka kwenda kwa mumeo. Shai shai.
Yashaisha.
We baba nakuheshimu. Naomba uniachie mwanangu, kisha kushindwa umwezi. Unampeleka wapi?
Eti muangalie. Anafosi pozi kama Messi aliyokosa ushindi vile. Nini? Nini? Wewe uliniuzia huyo? Eh? Ulikula milioni 2 ukaenda kutanua mashamba huko. Na mimi nimeuza. Huyu ni mwanangu anakwenda kwa mumewe.
Kabisa.
Ha.
Hata kama milioni 10. Huyo sio mkeo tena, humwezi. Kwanza sijawahi kusikia umuoe wewe alafu ukamwozeshe huyu. Mimi usimjui na kujua wewe. Sheria hiyo sheria ipi ya kwenda kumwozesha mtu mwingine?
Hii we mama wewe. Unijui mimi wewe? Unijui mimi? Amswalie mtume mama yangu.
Sasa we mama nataka niaseme mengine sasa. Sasa we mama, mimi nakushangaa sana wewe. Mimi sina unanijua. Uliniozesha mbele ya mikataba na risiti ninazo mle za umiliki. Sasa mimi nimeamua na mimi kuuza.
No. Mbona mimi nakupenda wewe.
Mimi wewe ni baba yako. Mbona kunitafutia matatizo wewe?
Baba huyu umeanza lini?
We mama, we mama, we mama we. Nakuheshimu ujue. Nakuheshimu kama mzazi mwenzangu.
Wewe mtoto shika adabu yako wewe. Mimi nimekuzaa lini wewe?
Hem, na wewe usinishike.
Au mimi na wewe tumezaa lini? Eh? Mimi ninavyojua wewe mumewe, ubaba umeanza lini? Hebu niachie mwanangu, ashakushindwa huyo.
Nina hati miliki.
Hati miliki ya kumiliki huyu na nina uwezo wa kumuendesha ninavyotaka. Au nataka niyaseme mengine ambayo wewe unajifanya kama huyajui? Eh? Wewe umenipa njia yenyewe nimekuta MT hata utando wa buibui hamna. Eh? Unapita tu fiu. Eh? Ah, wewe kwenda kwa mumeo. Tusipoteze muda, nyanyuka.
Twende bwana.
Huyu haendi kwa mumewe. Mumewe ndio wewe, huyu mimi simjui.
Hii, umeona mbona kisilani huyu?
We mama we. We mama we, mimi nakuheshimu. Nakuheshimu. Mwache, kwenda kwa mumeo. Kwenda kwa mumeo. Kwenda.
Mlete bwana. Twende bwana.
We mama wewe.
Achana naye, achana naye.
Ala. Kwenda.
Twende wewe, wewe. Wewe.
Mama mdogo, naomba ukaniombe msamaha kwa mume wangu. Nikule nishapachoka, nateseka mama mdogo, nimejifunza.
Basi sawa. Nitakusaidia, usijali kwa hilo. Tatizo lako wewe kutaka kuniamini toka mwanzo. Na mimi nilikwambia kwamba mimi nimeanza kuona jua kabla yako.
Najua mama mdogo, lakini nimejifunza. Naomba ukaniombe msamaha, kule nimeshapachoka, nimepachoka kabisa, nateseka kupita maelezo. Na yule Lukumangu hata kunielewa hata kidogo. Labda ukienda kuongea naye mtu mkubwa atakuelewa.
Sawa. Nina wazo jingine tofauti. Nitakusaidia.
Mume wangu Luku, bado muhogo umeendelea kuwa siri ya muuzaji na mnunuaji. Nimejifunza na kutambua haki yako kama mume iko wapi. Mume wangu, nakiri na nakuahidi sitorudia. Njoo nichukue mke wa halali wa ndoa.
Wewe mwizi, wewe mwizi. Eh. Ah, bamkwe.
Nini? Nini?
Mambo gani tena bwana? Mbona mchukua mke wangu mimi, mke wangu mwenyewe? Mke wangu njoo bwana, njoo.
Wewe. Wewe. Vuka. Vuka hapo uone.
Ina maana unanitisha au sio?
Wewe unasemaje?
Nakwambia mimi nimevuka mto Yorodani, mto Kanani, mto Kagera. Unanitisha na mstari mimi huo? Acha bwana matisho hayo bwana. Mimi lete
Umesahau Anodi nilimfanya nini?
eh?
Anodi nilimfanya nini kwenye video? Umesahau?
Ah, kumbe ndo wewe eh?
Sasa wewe ole wako. Uliona wapi vitu vitamu vinauzwa kwa malikauli?
Ah bwana. Ah, Luku we. Luku. Ah.
Globe hii, globe. Globe. Sasa si video hii?
Ndio video tena usitoke kutuma vitu vya ajabu mu.
Inazunguka ya kijani, ya kijani. Sasa mbona imeandika replay?
Ndio hivyo hivyo, mwache mambo yako. Leo mmangu kwenda sokoni leo. Nataka ule udongo ule unaosukuta hivi ule mwekundu ule. Na kama utaenda kununua dagaa mangwe na embe mbichi nyingi na ndimu nyingi, ila sasa maji zikubwa kubwa zile.
Udongo? Mtonyo ashaniua, mtonyo ashaniua.
Sasa wani kuna kitu cha ajabu au hizo ndimu nimemiss tu mikula embe mbichi.
Kitu cha ajabu, ndimu, udongo, chungwa, chenza, sijui ubuyu, vyote unataka wewe. Unataka kuniambia tayari una mimba. Una mimba. Unaangalia nini? Si bado ngoma haijaja hiyo.
Unajua Sele,
Mimi nilikuwa ninaona nyinyi wakati mnanifuatilia ni kama mnataka kuweka ndimu kwenye chai yangu. Unaona? Chai yenyewe sasa wewe unataka kuweka ndimu ya maziwa, Ziwa Tanganyika. Kumbe pengine ndio ilikuwa labda nataka mniweke kwenye usahihi
Kwenye njia
na usawa, vipi niwe au vipi niishi.
iliyonyooka.
Yaani hapa ninavyokuambia, unaona? Unauona vizuri? Natoka kununua ndimu, pilipili, nyanya chungu, ugoro, tumbaku, udongo. Yule binti huwezi amini, Mtonyo kamtia mimba yule mwanamke.
Bwana.
Kwa mimi nimekufuata ili unipe ushauri, nifanye nini?
Haya mambo haya niliyajua mimi. Niliyajua sana mapema. Nikasema hawa wanakuelekea kubaya. Sasa mimi ndugu yangu cha kukushauri, wewe uende ukamwambie kaka yako. Sababu hili ni tatizo hilo.
Yule blaza ugomvi wake yule mimi naujua. Alafu yule ana hasira na mimi tuliwahi kugombana. Na ugomvi wake yeye unakimbilia kwenye meno, hasira zake zinakimbilia kung'ata meno. Anaanza kung'ata kucha. Anakuja anang'ata nywele. Sasa unajua sehemu nyingine anakimbiliaga wapi? Ikulu ya binadamu anang'ata. Sasa mimi aning'ate sehemu za siri, unadhani itakuwaje? Hilo siwezi kumfuata yule kaka. Yule ana hasira sana.
Sikiliza, yule ni kaka yako, na katika hili hawezi kukufanyia mambo kama hayo, sababu hili ni tatizo. We jaribu mfuate, atakuelewa.
Yaani hata sijui mama mkwe itakuwaje. Naanzaje kumwambia hili swala? Kijiji kizima kinajua hili swala limesambaa. Wewe unadhani inakuwaje hapo?
Sasa ushauri mwingine, hili swala hili libaki hapa hapa katika kijiji hiki, sababu hili swala si dogo, lisitoke nje ya kijiji hiki likaja likapotosha jamii nyingine. Libaki humu humu, silitoe kabisa.
Basi sawa, mimi nimekusikia. Wacha niende bwana. Maanake huko nitakuta katema mate kama mto Rufiji huko.
Au ziwa Tanganyika.
Tena. Yaani mate anacheza kama mabomu pu pu.
Utakuja kufa huko.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Haya.
Acha mimi niende.
Ninge ni neno ambalo linakuja badala makosa kutendeka. Nimeshajisamehe mwenyewe kwa maana ni makosa yangu. Nilihisi kuwa ni tiba ya kutatua matatizo yangu. Kitanda hakizai haramu. Niko tayari kuilea mimba na mtoto akizaliwa akiwa wa kike nitampa jina la Mwanahamisi mama yangu. Akiwa wa kiume nitampa jina la Mkagamba babu yangu. Naamua kuhama kijiji ili kuepusha aibu yangu.